Sasa wengine hapa wamechukia nilipozungumza na watoto. Sasa unaona sasa, yani si bora endelee tu na madhara ya dhambi, si ndo haya madhara? Ndio haya kwamba unazaa unaterekeza, ndio madhara. Sasa unataka madhara gani? Na mimi naomba hivi, usishike yote niliyofundisha, shika hili tu, katafute watoto wako. Hilo ndio shika hilo, mengine yote useme mhubiri huyu hovyo, sio wa viwango, hakustahili kuja utawala, bora angehubiri mchungaji wetu. Mengine yote futa, shika hili, katuletee watoto wetu, tunawahitaji Sunday school. Amen. Unajua sasa kasheshe iliyopo, kuna wamama hawawaamini waume zao. Hasa wanasema mchungaji, unapowatuma wakatafute, akiniletea kijiji nyumbani itakuwaje? Akiniletea watoto watano nitalea kweli? Mchungaji, nimekuja kuvuruga familia za watu. Maana wengine mume wake hamwamini. Na wengine ndio wale baba mchungaji alisema juzi jana kwamba wengine ndio wale niliosema kwamba unaishi na mumeo kwa sababu humjui. Na mimi nakuombea uendelee kutokumjua ili muishi mpaka uzeeni. Kwa sababu siku utakapomjua mume wako, unasema mchungaji, mimi simjui namna gani? Tumezaa naye watoto. Unazaa na mtu usiyemjua. Humjui. Huyu unayemwita sweet honey, unamchumu. Yawezekana unachumu makombo ya chumu ya mtu mwingine aliyetoka kumchumu na wewe unafuatisha juu. Yaani humjui. Eti wewe baba, mke wako anakujua? Sema tu ukweli. Unavyomfahamu mke wako alivyo machachari. Hebu kama umekaa karibu na mama mmoja hivi, muangalie sura yake, aje ajue unavyoiona sura hiyo, ajue kwamba mume wake sio mwaminifu. Hebu niambie tu sura yake tu inaongeaje? Hujui. Ndio maana unasema huyu ndio my husband, huyu ndio my sweetheart, huyu ndio my huyu ndio my. Uendelee kuwa na mai huyo usiyemjua. We imagine napozungumza hapa awe na watoto watano, alafu akwambie mkifika nyumbani lile neno limenigusa. Kwa hiyo mi nataka nikamtafute nikawachukue. Nani? Usifunge milango. Usifunge milango usiku wa leo. Na simu iwe full charge. Kuna watu utaenda kuchukua kwamba wamezimia, tunahitaji gari. Kuna watu wataenda. Amen. Wangapi wanasema na kesho nitakuja, nifanyeje sasa? Mchungaji kamleta, sina namna tena, na kesho nitakuja tu. Punga mkono kama kesho utakuja. Na umepunga, ole wako usifike. Kwa sababu hukupunga kwangu, ulipunga kwa nani? Sasa usipofika akushughulikie. Na Mungu si ni baba yako? Sasa baba akishughulikia mtoto wake, sisi anatuhusu nini? La pili, mwanadamu huyu ni kiumbe ambaye anaamini yupo duniani ili kuhudumiwa. Sio yeye kuhudumia, yeye yupo ili kuhudumiwa. Ndio maana mwanadamu huyo jirani yako, achana na wewe, jirani yako, ndio maana amekaa mkao wa kuhudumiwa. Wiki ngapi zilizopita nilipigiwa simu na mtu mmoja. Anasema, mchungaji, naomba uniombee. Nikasema nitakuombea mtoto wangu. Akasema tena mambo yangu ni mazito, usiombe maombi ya kawaida, naomba ufunge ikiwezekana kuanzia siku 3 ukiniombea. Yaani mimi ndio nifunge siku 3, yeye aendelee kula sime, Aendelee kula ugali, yeye hayamuhusu. Mimi ndio nimhudumie kwa kufunga. Hawa ndio viumbe. Nikamwambia mwanangu, sasa nifunge mimi na wewe? Akasema mchungaji, sisi vya kufunga tutaviweza. Nyie ndio kazi mlioitiwa. Yaani mimi ndio nimeitiwa kufunga, nimuombee yeye, wala anataka kuhudumiwa. Na ndio maana kwa mtazamo huo huo ndio wanaotumia siku hizi wahubiri wanaotafuta fedha za haraka haraka. Kwa sababu wanajua wewe kuomba hutaki, wewe kila kitu hutaki, kwa hiyo wakakutafutia njia ya mkato. Kwa hiyo hamna haja ya kuomba, nunua maji ya upako. Kwa hiyo mtu akitaka kulala anachukua tu maji, anaenda kulala. Yaani maji yaombe kwa ajili yake, anataka safari, anapulizia gari, anaenda, anataka kufanya, yani anatafuta vitu vya mkato mkato. Kama shetani ni shemeji yako, tegemea hayo maji, uone kama yatakutoa. Yaani mhubiri mwenyewe anayeuza maji anaomba na kufunga, anaomba usiku na mchana. Kama maji yanamsaidia, kwa nini asitumie maji? Tumia akili. Yaani mtu anakuuzia picha yake, anasema ukikaa na picha yangu hakuna mapepo, hakuna nini. Yeye akienda kuoa kulala anasema baba, nafunga nguvu za giza, navunja roho za wachawi, na wakati sura yake iko pale. Hasa kama sura yake inafukuza mapepo, kwani anaomba? Yaani yeye mwenyewe anaomba, wewe ukakae na picha yake. Acha ushamba. Yaani wako watu ni mazezeta, wako watu ni mazuzu, wako watu yani akili sijui hazina akili. Kuna watu wengine tukiwahubiria injili ya kistaarabu hamwezi kupona. Sisi kule kwetu kuna imani wanasema mtu akichukuliwa, kwetu tunasema msukule. Yani kuna wale watu ambao anachukuliwa anaenda kufanya kazi mahali. Mna kusikia story hizo. Kichawi chawi hivi, mnabaki na jitu halieleweki, kumbe nafsi yake iko mahali inabeba magunia, inalima, inauza duka, ina linakuwepo tu linatoa maudenda maudenda, kila kitu kina. Sasa wanasema anapochukuliwa kabla hawajaenda naye mbali, ukigundua kwamba huyu jamaa ni kama anachukuliwa uchu, unamzaba kofi la kufa mtu, kofi zuri paka mate yanarukia kule, piga kofi pa! Ukiona bado halijashikia pa! Ndio unasema, ha, ha, ha. Sasa ulikuwa unaenda wapi? Sijui, sijui. Anazinduliwa na kofi. Kuna watu wanataka injili za makofi. Yaani unamzindua na kofi paka anazinduka, akili yake inapata akili. Kama alikuwa anatapeliwa, aache kutapeliwa katika jina la Yesu. Tukihubiri namna hii, watu wengi wanasema hawa wahubiri wa shamba. Mimi sikatai, kweli ni mshamba, lakini Mungu amenituma niokoe washamba wenzangu. Niwaokoe washamba wenzangu mnaowatapeli wapate akili. Wakristo wetu wanaibiwa hivi hivi. Maombi haombi, kanisani haji, shike, anategemea maji, anategemea chupa na chumvi na picha ya mhubiri, sijui na vitu gani. Sisemi muujiza hauwezi kubebwa na kitu, nitakuwa mwongo, nitakuwa naipinga Biblia. Kama Yesu alipaka tope watu wakafunguka, inawezekana. Lakini muujiza hauna formula. Yaani muujiza sio moja ongeza moja mbili. No. Yaani sio kwamba Yesu alipompaka tope yule, kwa hiyo vipofu wote waje kupakwa tope. Tope zilikuwa za yule jamaa. Ukileta we macho yako unachafua tu. Tope zilikuwa za wale. Kama mmoja Mungu ameniambia niombee maji, akinywa akapona, muujiza ni wa huyu. Na wewe usilete kinywa chako hapa nikupe maji, unakata kiu. Bado tatizo lako liko pale pale. Na wewe una muujiza wako. Usimulimiti Mungu kwenye jambo moja, usimulimiti Mungu kwenye njia moja. Na sisi tunaombea vitu mbalimbali, lakini usimweke Mungu kwenye limiti. Kuna bishop mmoja alitoa pepo kwa fimbo. Wameomba, wamekesha mpaka asubuhi, pepo alitoki. Mungu akampa ufahamu. Mungu akampa ufahamu, akasema akachukue fimbo. Wakachukua fimbo, akamwambia mwenye pepo lala. Akalala. Akasema nakuchapa viboko vitatu.
Kwa Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Nikimaliza cha tatu uwe ulifyatuka humu. Mwenye pepo akarara. Kikatembea cha kwanza kwa Mungu, kwa jina la Mungu Baba. Akasema bado mbili. Mungu Mwana. Alipomaliza Mungu Roho Mtakatifu, ananyenyuka, mtu ni mzima. Je, aendelee kuwatandika wenye mapepo wote? Kwa sababu huyu kafunguliwa kwa fimbo. Kwa hiyo kila mwenye pepo alale, kila mwenye pepo alale. Alikuwepo mhubiri mmoja alikuwa anaitwa Rod Daman. Yaani yeye alikuwa anaombea watu, wakati mwingine anapiga ngumi tu. Mtu anaenda huko amefunguliwa. Watu wakachukua hiyo, tandika watu ngumi, tandika watu. Ndugu, kila mtu na ufunuo wake. Vitu vingine sio vya kukopi. Vitu vingine sio kukopi na kupaste. Tumieni akili. Hasa mwanadamu amekaa mkao wa kuhudumiwa, hataki kujishughulisha. Ndio maana siku hizi tumepoteza waombaji, tumepoteza watu wanamtafuta Mungu, wanatafuta vitu vya mkato mkato. Ahudumiwe. Sikuvunji moyo wewe uliye na maji, maana inawezekana hata hapa unayo. Sisemi ukamwage au una picha ya wahubiri, endelea kukaa navyo, maana sasa huna namna mpaka utakapopata akili, mpaka tutakapokuzaba na kofi uzinduke, ujue kwamba nguvu iliyo katika jina la Yesu imo ndani yako pia. Una uwezo wa kumwamuru shetani kwa maombi, una uwezo wa kuifunika nyumba yako kwa maombi, una uwezo wa kufunika chumba chako kwa maombi, una uwezo wa kuomba na Mungu akafanya mambo makubwa. Ila bahati mbaya umejikatisha tamaa. Unajua kuna watu wanaomba wakiwa hapa, akiwa nyumbani akisema tu Baba katika shetani sema ye, na wewe utaomba amina katika jina la Yesu, amen. Lakini akiwa hapa Baba katika jina la Yesu, shetani anasema he he he, wanakubusti wenzio, subiri ukiwa peke yako. Yaani kuna watu wakiwa peke yao network haishiki. Umewahi kuona watu wanaotumia vifurushi vya wenzao? Nyie huku mnasema bundles au wifi. Yaani mtu akiwasha wifi yake na wewe unamtafuta, unamfollow tayari, na wewe unaanza kuchati kwa simu yake, kutumia simu yako, si ndio? Unadandia, unaomba lift. Kwa hiyo na wewe una download vitu na nini, ila ujanja wako wote unamtegemea jamaa wepo hapo. Akiondoka kasimu kako kanaanza kusema network, internet offline, nini. Huwezi tena kuchati mpaka atakapokuja tena. Kwa wako watu hapa wanatunyonya, wanatunyonya nguvu, wanajiunga na waifu za wenzao. Akiwa peke yake nyumbani, maombi hana, neno hana. Kama unafikiri nasema uongo, muulize jirani yako, usiku kabla hujalala mlisoma neno gani jana? Na aseme ukweli, akiongopa afe. Nimalize hili, tukubaliane tumalize hili. Amen. Alafu kesho nitamalizia yale mengine, alafu tuendelee na madhara ya dhambi. Mna amani? Nyie ni watu wangu, hamna shida. Haleluya. Tumesema mwanadamu anaamini yeye amewekwa duniani kufanya nini? Kuhudumiwa. Amekaa mkao wa kuhudumiwa. Na ndio maana tutaongea hata Jumamosi kwa wanandoa. Unafikiri kwa nini wanandoa wanaoa? Hakuna mwanandoa anayeoa akisema natafuta mtu wa kumhudumia. Never. Kijana anatafuta mke kumhudumia, binti na yeye anaomba usiku na mchana apate mume wa kumhudumia. Kwa hiyo wataka huduma wanakutana kwenye nyumba moja. Ndio maana hutamkuta mtu mahali popote anatoa taraka. Mnaita taraka? Divorce. Umewahi kusikia mtu anatoa divorce kwamba namdivorce mke wangu kwa sababu Namfulia nguo havai, namunyoshea havai, napika chakula hali, natandika kitanda halali, napiga deki nyumba na nini, na namhudumia, halafu haliziki na huduma yangu, bora ni mdivorce. Uliwahi kuona? Kila naye divorce anasema hanihudumii, hanipiki, hanifuli, hani. Kwa sababu wanaume tunaamini ukishaoa unageuka kuwa mdoli wa kizungu. Mnaifahamu midoli? Midoli mnaifahamu? Yes. Tunageuka mdoli, kwamba nimeshapata sasa wa kushughulika kila kitu. Mwanaume anageuka hana mikono, hana miguu, hana kila kitu. Mnaweza mkatoka wote kanisani. Niwatolee mfano marafiki zangu, maana hawa hawezi kuchukia, si wameniita wenyewe na walikuja kunichukua uwanja wa ndege mwenyewe. Niwatolee mfano, mnaweza kutoka kanisani wote, mama mchungaji, mmetoka wote hapa, wote mmechoka, wote mtakapofika nyumbani, pastor anageuka mdoli, anaanza kutoa amri, nilete juisi. Analeta juisi, sijui ninywe sasa au baada ya kuoga, maji ya moto. Analeta, anasema chakula kinaletwa, anasema nipakulie. Analetwa, anakula, hata kuondoa sahani mikono hana. Anasema tayari, toa, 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 leta kahawa. Inaletwa, mimina, wanamimina, weka sukari, wanaweka, anaanza haijakolea, ongeza. Yani kama yeye mikono hana, yani amegeuka limudoli la kizungu, kwa sababu mwanadamu anafikiri yeye yupo kwa ajili ya kuhudumiwa. Wengine mpaka anaenda kulala, anamuita mke wake, shusha neti. Yeye analala kama vile maiti iko mochwari. Wamshushie neti, wafanye kila kitu. He! Alafu yeye ndo yupo pale kitandani, yani kama vile maiti nasubiri kuogeshwa. Wamama, mseme ukweli, naongopa? Maneno nayosema ni ukweli au ni uongo? Mumelala wote usiku, wote mlikuwa mumelala, wote mnakoroma. Akitangulia yeye kuinuka, utasikia hey, oya oya, kumekucha, maji mimi nataka kuwahi kazini. Yaani yeye ndo akachemshe maji, yeye ndo apeleke, yeye yuko bafuni anasema nyosha suti ya kijivu, viatu vyeusi. Mama anahangaika na usingizi na nini, atapeleka maji,